Tumeweza kumkamata msanii mwingine mkubwa sana anaitwa Thadeo. Leo amepatikana kwenye Chobingo ya Mtanzania Digital. Mambo Thadeo?
Poa poa, ni aje?
Safi, vipi?
Mungu anasaidia, sio mbaya.
Umepotea, tukuoni, mashabiki zako wamekumisi, sijui una kitu gani umejificha, uko wapi?
Kweli sijapotea, sijapotea kwa sababu nipo katika ule mzunguko wa kazi ambazo zinaendelea sasa hivi. Kwa mfano, ukiniambia nimepotea unakuwa unakosea. Nipo Kapuni, japokuwa Kapuni kwa sasa hivi tupo tumepumzika. Nipo kwenye series kubwa ya Uhuru, nacheza kama main character, iko Azam 2 kitu kama iko. Sijapotea, nipo tu kwenye game.
Kwa hiyo unawaambia nini mashabiki zako ambao wanalalamika kwamba jamani hatumuoni, hatuoni, sasa hivi Kapuni imeisha, angalau hawajui kama bado iko jikoni inaendelea kupikwa kwa sababu wameona kwamba imeisha, na wategemee nini kutoka kwako?
Mashabiki zangu nafikiri wanaonifuatilia wanajua kwamba nipo kwenye game na sijapotea, labda nimepotea tu kwenye interviews, nimepotea kwenye hizi social media, Instagram and all that, ndo nimepotea huko, lakini kijamii, kikazi nipo kikazi zaidi na nafanya kazi sana, so shabiki yangu yote anajua kabisa kwamba nipo kwenye game na nafanya vizuri pia.
Hivi kwa mfano tukikutoa kwenye mambo ya usanii, yani ucheza filamu, ungekuwa unafanya kazi gani sasa hivi?
Yeah. Maybe ningekuwa mwanamuziki.
Tutoe wanamuziki tu, yani tutoe mambo ya usanaa. Ungekuwa unafanya kazi gani?
Oh, bwana, kazi zangu mitumba nishauza sana sababu sisi tumeanzia huko zamani. Ningekuwa nafanya tu biashara maybe. Yeah.
Uko vizuri kwenye biashara bro?
Yeah, niko vizuri kwenye biashara.
Kama biashara gani ambayo unaona inaweza kukusaidia?
Let's say kwa mfano kama sasa hivi na biashara zangu kama tatu, nina hizi spare za bajaji, bodabodas, umeona? Zinanisaidia kusogeza maisha kidogo.
Kuna vijana ambao wanatamani kuwa kama wewe. Je, ni vitu gani ambao wanatakiwa wafanye ili waweze kutimiza ndoto zao?
Kama nitakuwa wasanii au kama nitakuwa wafanyabiashara, sielewa. Kama nitakuwa wasanii. Yeah, kama unaona una kipaji na unajiona kwamba uko vizuri na unajiona kwamba uko tofauti, kaza, kwa sababu sanaa yenyewe ni ina wigo mpana kama unavyojua. Alafu isitoshe sanaa, kama unafanya sanaa hakikisha unafanya kitu cha tofauti. Kwa mfano kama nimeamua kuwa presenter, siwezi nikaa kama wewe. Lazima nikuangalie unatangazaje na mimi nije tofauti, iwe na kitu cha pekee yangu. Ndio naweza kuwashauri kwamba watafute kitu cha kufanya. Kama unaingia kwenye sanaa, fanya kitu, piga mapigo tofauti tu, watakuelewa.
Cha mwisho cha kuambia mashabiki zako ambacho hujawahi kusema sehemu yoyote, nataka hiki ndio kiwe cha kwanza, Mtanzania Digital wako wanakusikiliza.
Mashabiki zangu, naweza kuambia kwamba waendelee kusapoti, wasapoti kazi ambazo tunafanya, wasapoti harakati zetu ambazo, maana kidogo game iliyumba tunajua, lakini tunashukuru Mungu kwamba sasa hivi imerudi katika upande wa series, kwamba imesaidia wigo wa wasanii kuwa mwingi, kwa sababu wasanii walikuwa wachache, kwa sababu movie unajua inabeba watu wachache, lakini sasa hivi series ziko nyingi kama unavyoona, kila msanii ana series yake. Kwa hiyo inakuza vipaji vidogo kuja, I mean inakuza vipaji vidogo kuwa vikubwa, tunazalisha. Kwa hiyo nategemea baadaye kama mwaka mmoja miwili tutakuwa na wasanii wengine wakubwa kuliko ambao walikuwepo hapo mwanzo, na nafasi zimekuwa nyingi za kuonyesha watu vipaji. So kama ni msanii, piga tafu, piga moyo konde, fanya kazi kwa bidii, japokuwa kuna changamoto zake pia.
Okay, asante sana. Na cha mwisho kumalizia, labda watu wanasema wasanii wanaishi maisha ambayo sio ya kwao, yaani wanaishi maisha ya kuact. Kwa upande wako unaona kwamba kuna ukweli wasanii wanakuwa wanaazima magari, labda mtu ajifanya ana hela kumbe hana, baadaye ikija kutokea matatizo, msiba nini, tukifika kwao tunakuta vitu vya tofauti.
Yeah.
Unaambiaje wasanii ambao wanaishi maisha ya kuact na mtu akipata matatizo labda kama ni mgonjwa ni nini, tunakuta ni vitu vya tofauti, na wanakuwa wanapata hela lakini katika utumiaji wao wa zile hela inakuwa ni tofauti?
Unajua katika sanaa kuna vitu vingi, especially inavyokuja hili jambo la wasanii kufeki maisha. Ukiangalia wasanii ambao wameingia kwenye game kwa wito na kipaji chao wanacho, ukiwafuatilia vizuri hawana skendo. Naweza nikupa mfano tu wa dadangu mmoja, kwa mfano kama Mona Lisa. Umeona eh? Heshima ya Mona Lisa huwezi kufanisha na hao wasanii wa sasa hivi wa mitandao. Yaani kikubwa zaidi ni kwamba hata nyinyi wenyewe waandishi mmekuwa mnaharibu sana sana wasanii wetu kufeki maisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe hapo mwandishi unasubiri msanii afanye kitu cha ajabu ndo kamuoji. Tunaweza tukaenda kwenye uzinduzi wa kitu chochote au hafla ya kitu chochote kikubwa, Huwezi kwenda kumhoji mtu ambaye anafanya sanaa yake vizuri na ana behave. Utaenda kukimbilia kwa yule ambaye umeona jana akafanya skendo mtandaoni. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, hata nyinyi waandishi wa habari mnachangia wasanii kufeki maisha. Kwa sababu mtu asipofeki huwezi kupewa interview. Mimi naweza nikaingia humu nina CV kubwa sana ya sanaa, lakini nisihojiwe na mtu yoyote. Lakini watu watamkimbilia fulani, watamkimbilia fulani kwa sababu ana drama mtandaoni. Kwa hiyo nyinyi ndio waweza kuokoa hichi kizazi ambacho kinakuja juu. Anzeni kuhoji watu ambao unamjua kabisa wana impact kwenye jamii, wanaongea vitu positive, hawana scandal, kwamba hata wasanii wanaokuja wajue kwamba nahitaji kusoma, na baada ya kusoma nikishakuwa msanii nahitaji kubehave. Sihitaji kufanya drama ndio nisogeze sanaa. Na ndio maana ukuta sanaa haiwezi kwenda mbele kwa sababu wengi ambao wanawika ni wale ambao wamekatika mshipa wa aibu. So sasa hivi tunafanya kazi kwa ajili ya followers. Unalizisha watu hata ambao hujui. Si kama unaelewa point yangu. So anzeni kuhoji watu ambao wana umuhimu, mnawaona kwenye sanaa, ili hao wengine wenye drama waache drama waje kufanya vitu vya msingi ili tukomboe kizazi ambacho kinakuja, kwa sababu imekuwa ni miayusho mingi.
Kwa hiyo unakubaliana na wasanii wenzako ambao wanasema sanaa bila kiki hamna sanaa. Kwa hiyo sanaa
Sio kweli. Nina wasanii wengi, kwa mfano ukiangalia mabrother zetu ambao wapo kwenye game hawana kiki, lakini wana mipango ya kazi, wanafanya wanaofanya drama ni hao watoto tu ambao wamehisi kwamba ukifanya drama mbili tatu ukiongelewa kwenye peji za udaku katukanwa, uje umaarufu huko kwa aina nyingi. Unaweza ukawa unaheshimika kwa heshima na unaheshimika msanii mkubwa, lakini watu wakiona yule nini bwana, yule mdananda bwana, yule oya oya bwana. Sasa sisi tunachelewa kutoka, siwezi nikasema nachelewa kutoka, mimi nishatoka. Nachelewa kuwa ile publicity kwa sababu sihitaji mambo ya drama. Kwa sababu baadaye mwisho wa siku kuna familia, baada ya hapo kuna sanaa, maisha baada ya sanaa, kuna watu wengi wananiangalia, so lazima ni behave vizuri. Yeah.
hivi, una familia, umeoa?
Of course, yeah, mimi na familia na watoto watatu, wawili wanakaa huko na mama yao, mimi nakaa na mtoto wangu mmoja hapa sasa hivi.
Na mama akai huko.
Ah, no, mama sio raia hapa. Yeah.
Ila mashabiki zako wanasema kwamba unapenda sana umario. Sasa na una familia, sijajua hilo swali linakuwa linatoka wapi. Hilo ni swali nimelipata kwa shabiki, ameniambia nikuulize, shabiki yako mkubwa sana, ambaye kwamba unapenda Marioo.
Yaani naweza kukwambia kwamba uita wasanii wale top 5 wako nao wajua wewe hapa Dar es Salaam, uliza kwamba huyu mshikaji ni Marioo. Hata huyu cameraman atakueleza. Yaani mimi sipo kule. Mimi ni mmoja wapo ambaye ninaishi maisha yangu ya ukweli. Sihitaji drama, sihitaji umario kwa sababu mwenyewe natafuta. Nahangaika, najua. Afu uzuri game haijanikutia huku kwenye haya mambo ya kuuza sura. Sisi tumeanza game kabla hata wauza sura bado hajajua nini kuuza sura. Nafanya kazi na napata hela yangu natulia. Yaani hela nayoipata inanisaidia kusave na kufanya mambo yangu ya msingi. Kwa hiyo siwezi kuwa Marioo. Marioo ni wale ambao unakuta muda wote yuko saruni, kama kavaa suti gani, mara katafuta nini, vitu ambavyo hana uwezo navyo, anataka a vibe ili akiingia mumuone. Me, I don't live that kind of life. Na maisha yangu sijawahi kuwa Marioo hata siku moja.
Cha mwisho unachoambia wasanii ambao wanapenda kuwa Marioo, ni kitu gani wanatakiwa wafanye wawe kama wewe, yani waishi maisha yao?
Ambacho naweza kuambia, wajue kwamba unapoanza kiki moja lazima utafute kiki ya pili na lazima utafute kiki ya tatu, ya nne. Kwa hiyo unakuwa addicted. Ndio maana mwisho wa siku msanii anajikuta anaishi maisha ambayo sio ya kwake. Inabidi aanze kufake ili kuweza kumaintain status kwa vitu ambavyo hana. Ndio mwisho wa siku mtu akiumwa ugonjwa wa milioni 1 tu anaanza kuomba watu wamchangie, wakati Instagram anaishi maisha ya milioni 100. Sio kama umenielewa? Kwa wao wenyewe wanajiferisha, kwa sababu kuna watu ambao wana akili zao wanataka kukupa biashara, hawezi kukupa. Na nakupa mfano mmoja. Hapa Bongo hakuna msanii yoyote, hakuna modo yoyote ambaye ana matangazo makubwa ya makampuni makubwa kama mimi. Hakuna. Nenda kafanye research afu rudi nikueleze. So mimi nachukua hela yangu mwisho wa mwezi, kie kwenye makampuni naishi. Nisihitaji drama, mimi drama ya kuridhisha watu ambao hanijui, afu nakufa njaa ni ya nini? Kafanya research hiyo, niletee modo yoyote au msanii yoyote mkubwa unayemjua Tanzania ana matangazo makubwa, sio matangazo ya pilipili, sio ya chumvi na vitu gani, vitu vikubwa, mlete. Alafu njoo nifuate tena nikueleze kwamba kwa nini napiga hayo mashavu. Kwa sababu sina drama. Sometimes makampuni yanahitaji wasanii, picha zinaenda kule. Huyu bwana kasharibu kitu fulani. Hebu niambie ni afisa masoko gani atamchukua mtu ambaye juzi amefumaniwa au amefanya maajabu? Unaenda kutangaza shirika gani ukiwa na maajabu? Behave. So Wanyamwezi, behave, muishi. That's cool.
Asante sana, nashukuru sana.
Pamoja sana dadangu.